In beds for this long period.
Tukiangazia hali ya maambukizi ya virusi vya korona nchini, kwa siku 3 sasa mtawalia, kaunti ya Kisumu imerekodi visa 228 vya korona, huku hofu ikitanda kuwa visa hivi ni vingi ikilinganishwa na kaunti zingine. Gavana wa Kisumu Anyang’ Nyong'o anasema kuwa hali ya maambukizi inatokana na usafiri katika kanda ya magharibi mwa Kenya. Mwanahabari Saada Hassan anaeleza zaidi.
Wakenya zaidi ya 900,000 wamechanjwa kutokana na virusi vya korona, huku hofu ikiwa kuwasili kwa shehena ya pili ya chanjo hiyo kutoka nchini India. Kwa sasa macho yote yanaangazia kaunti ambazo zinashuhudia ongezeko la visa vipya vya virusi vya korona. Kaunti ya Nairobi inazidi kuongoza katika visa vya korona haswa mwezi Mei, ikifuatiwa na kaunti ya Kisumu. Katika mwezi Mei, visa 635 vya korona vimerekodiwa katika kaunti ya Kisumu, huku idadi ya juu zaidi ikiwa tarehe 18 kwa idadi 102. Kaunti zinazopakana na kaunti ya Kisumu kama vile kaunti ya Kakamega haijarekodi visa vingi. Mwezi Mei, Kakamega imerekodi visa 117 huku idadi ya juu zaidi ikiwa tarehe 1 Mei kwa idadi 30. Gavana wa kaunti ya Vihiga Wilbur Ottichilo amechukua tahadhari kutokana na hofu ya ongezeko la maambukizi ya korona na aina mpya ya homa ya korona ambayo ilirekodiwa Kisumu.
We took a decision as a government to procure an oxygen plant so that we can be able to be self-reliant in provision of oxygen. And the oxygen plant in total has costed 30 million shillings.
Haya yanajiri wakati ambapo sherehe ya Madaraka inatarajiwa kufanyika Kisumu. Chini ya saa 24, visa vipya 494 vimerekodiwa kutoka sampuli ya visa 6428. Hii ni asilimia 7.7 ya maambukizi. Aidha, watu watano wamefariki na kufikisha idadi ya vifo kuwa 3040. Waliolazwa hospitalini ni watu 1085, huku waliopo katika wadi ya watu mahututi ni 109. Wanaotegemea ventileta ni 20, huku wanaotegemea oksijeni ni 153. Saada Hassan, KTN News.
Visa 6 vya ugonjwa wa polio vimeripotiwa kaunti ya Garissa na Mombasa. Hali